Mama chana wiche ni mofula. Ya kilibe ntomo nango mo chafula macho be nyama ube. Mbona nao kombe no kofi. Eta nao nyama ube. Sha. Ela libe ni echo.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Son TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utajutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake.
Son TV jina lake.
Hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Hello, mambo vipi mtazamaji? Hayopo uko poa na una enjoy life. Karibu sana, hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée. Ongea na S Money, kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza mula bila kulaumiwa. Kutokea Kansas, Missouri, nimekutana na mtu maarufu kwa jina la Mama Mboto. Leo niko naye, nitafanya naye exclusive interview japo kwa dakika chache. Kapo hapo kutusikiliza na utaenjoy. Mambo vipi kiongozi?
Ah, fresh tu.
Uko poa?
Yeah.
Shosho.
Ah, sana.
Ah, mimi nakufahamu kama Mama Mboto, lakini watazamaji wangu naamini baadhi yao nakufahamu kama Mama Mboto, lakini tuambie majina yako kamili, unaitwa nani?
Majina kamili mimi naitwa, cha kwanza naweza kufupisha kwanza kwa sababu Kiswahili mie sio lugha yangu, sikwaji, yani Kiswahili waga kinanisumbua sana kwa sababu sikwaji weza kusema Kiswahili, lakini twende kazi, nitapambana taratibu.
Okay.
Kwa majina mimi waga naitwa Samson, ndo majina ambayo natumia.
Sawa. Samsoni. Lakini tutumie Mama Mboto kwa sababu ndio jina lako maarufu. Sawa. Nakufahamu kama comedian, lakini ningetamani kujua kwanza historia yako kwa ufupi kabla hujawa comedian. Maisha yako tu ya kawaida unaona unahusiana na nini tofauti na maisha yako comedian?
Yani maisha yangu kiufupi mimi, yani nilikuwa vitu vingi sababu tuseme siwezi kuisema sana, lakini nitakupatia tu kidogo.
Okay. Ndio.
Nilikuwa yani tuseme nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi tuseme camp Nyarugusu, nilikuwa nafanya kazi ya tuseme nilikuwa najenga, nilikuwa natumia baiskeli nani baiskeli kwenda kusaidia, yani kuchukua mizigo unampelekea mtu, ya vitu kama hivyo.
Okay. Oh. Okay. Sawa. Wewe ni mchekeshaji ambaye kwa sasa hivi una jina kubwa Marekani. Sasa kwa upande wa wanawake wanakukubali sana, yani wanapenda unachokifanya. Nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi. Niambie kwanza una muda gani kwenye kuchekesha? Maana nadhani inaonekana ni kitu ambacho ulikianza muda. Una muda gani tangu uanze kuchekesha?
Ah, tuseme mimi sina muda sana, lakini vitu kama vya kuchekesha tuseme kutoka camp, kwa sababu mimi nilikuwa na marafiki zangu nilikuwa napenda, yani wakinio hawezi kuikaa sehemu bila mimi.
Okay.
Kama ni uvivu, nikiwepo kunakuwa na furaha. Walikuwa wananikubali sana, nikiwepo tu inakuwa stories za kuchekesha tu. Lakini vitu kama vya kuact kama mwanamke tuseme ni vitu ambavyo nilivipenda mimi mwenyewe nikavianzisha mimi mwenyewe.
Okay. Idea ilikujaje mpaka ukaona uanze kuigiza kama mwanamke? Ile idea ilikujaje?
Tuseme idea kwanza ilianzaga camp.
Okay.
Idea ilianzaga camp, lakini sikuwaga na posti. Kuna kakaangu tulikuwa tunaishi naye pamoja.
Yeah.
Mke wake tuseme alizaa, lakini kuna shemeji, yani tuseme shemeji mdogo wake wale shemeji yangu walikuja kuanza kuikaa pale nyumbani ndo sasa, yani kama mama yake hayupo nyumbani tunabakia na mtoto. Alafu ndo tunaanza ndo tuli, yani ndo tukaanza kuact, tukaanza kuigiza sasa kama utani tu.
Yeah.
Mimi nikaanza kunani kumchukua mtoto naanza kumuimbia na navaa na kanzu ambayo ilikuwaga mule mwa shemeji yangu, sababu muda mwingi nilikuwaga naenda kuikaa mule ndani mwa shemeji yangu, tunaikaa mule kwa sababu ndo kwenye tulikuwaga tunatia TV.
Okay.
Tunaikaa mule ndo tukaanza kuact. Navaa kanzu, naanza kumwimbia mtoto. Ananirekodi kwenye simu nakuja kumuonesha dada yake. Tunacheka yani inaisha. Nilipofika huku tukaanza taratibu. Kwanza tulianzaga kwanza, kuna siku ambayo niliendaga na mablaza yangu Waga wapi pale kwetu nyumbani kwenye kanisa, tukaenda tunavaa masuti makubwa. Kuna blaza kanisa akatusapoti akasema, "Hey, mbona hapo kuna vitu vizuri." Siku nyingine tukaenda Chicago. Chicago tena tuliendaga tunavaa hizo suti kubwa.
Yeah.
Nikarekodi video.
Yeah.
Nikarudia. Kuna siku tena nikafika nyumbani, sasa tukaenda kuangalia tu manyama. Kuna video ambayo nilirekodi nachukua yai ya nani ya bata.
Okay.
Naitia kwenye mfuko. Sasa ile bata ikanirukia. Hiyo video nikaiposti, nikaona niliposti Facebook. Nikaona imefika 1K. Nikasema kama hapo kuna kitu. Kama kuna kitu. Nikaanza kutengeneza mavideo polepole na posti, naona zinatembea vizuri. Na sasa kuna siku nikajichanganya, dadangu alikuwa hayupo nyumbani. Nikachukua tu wigi lake lile la kutia kichwani, nikalivaa.
Yeah.
Nikarekodi kidogo. Afu nikaposti. Nikaona imetembea, imeenda vibe, kila mtu ameipenda. Nikasema basi.
Hapa nimepata kitu.
Na mimi mwenyewe najua mambo kama haya, nikasema basi haya twende kazi. Na ndo nilipoanza hiyo.
Oh. Okay, kila jambo alikusagi historia. Hongera sana kwa hatua ambayo umepiga na hatua yako ni nzuri ndugu yangu. Nadhani wanawake wengi wanakusupport sana. Hivi natamani kujua sasa, haupati shida yoyote kuact kama mwanamke, pengine ukitaka kuona mahusiano ya mwanamke wako, nadhani uko na mahusiano. Wewe lazima tu maarufu. Haupataki shida labda ukienda kutongoza mwanamke au ulivyoenda kutongoza mwanamke wako, kuona ile status yako ya kuact kama mwanamke haikusumbua au haikusumbuaji mtaani au vipi?
Tuseme vitu kama hivyo waga vinisumbui sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda mimi mwenyewe, kwa sababu mimi kweli nina mahusiano. Kwanza mtu wangu ndo wa kwanza kusupport. Akiona tu nimekaa kimya, waga anaanzaga kulalamika. Kwa sababu kuna watu wake ambao wanamuulizia, mbona mtu wako hatoi mavideo? Yaani hatuna raha tena kuingia TikTok. Hatuoni video zake tena, amekaa kimya, sijui kama ya, ananiambia. Na mimi namwambia siku fulani nitatoa kitu. Na hivyo natoka. Yeah.
Okay. Sawa. Naomba unipe story kidogo tu kwa ufupi, mliokutana na Mama Mboto na ule Baba Mboto ilikuwaje? Hebu tupe story kwa ufupi.
Yaani kiufupi ile ni familia.
Okay.
Ni familia na sio eti familia tuseme kwa sababu ya kama utani, hapana, ile ni familia ya kiundani.
Okay.
Mboto ni mdogo wangu, Baba Mboto ni mdogo, yani ni mtoto wa, yani tuseme kwa sababu, ila sijaelewa vizuri kwa sababu babu yangu waga anamuita uncle. Sasa hapo waga asielewe kama naweza kumuita yeye ni nani yangu, no. Lakini najua yeye ni ndugu yangu. Kwa sababu tunakuwaga tunaishi pamoja sisi wote.
Okay.
Sisi wote tuko pale nyumbani, ila tuseme sisi na ambaye hatuishi naye pale ni Mboto peke yake. Mboto anaishi kwa mama yake mzazi, ndo kwa mama yangu mdogo.
Okay.
Sio mama yake ya Baba Mboto, hapana. Mama yake ya Baba Mboto anaishi Indiana.
Okay.
Na mama yake ya Mboto tuko naye pale kwetu. Yaani lakini ni dakika kama ngapi tu hivi.
Okay. Sawa. Labda sasa utuambie changamoto gani mnapitiaga kwenye kazi yenu? Labda mkikuwa mna shoot au mkiwa tu mnafanya ile sanaa yenu. Changamoto gani unaionaga?
Tukikuwa tunashuti, changamoto ni ile ya kusumbuana tu, muda wa kucheka. Kwa tunapenda sana kucheka. Sababu tukikuwa kwenye act, cha kwanza sisi hatuna, yani tukiamua kitu tunasema leo tutashuti. Hatunaga ule muda wa kusema eti tutaenda kushuti, tunaandika eti tutashuti hivi na hivi, tutasema hivi na hivi. Hapana. Tunakuwaga na muda siku fulani tutashuti.
Okay.
Ndio tunaanza kufuatana sasa. Huyu mtu akisema hivi najua nitamjibia hivi. Zaidi sana ndio inakuwaga video zetu.
Ah, mko talented sana. Na zile idea mnakaa zifikia pale pale.
Yani idea, yani toka nianze kuigiza sijawahi kuandika idea yoyote ile kwenye karatasi au kwenye simu.
Hapana.
Okay. Tuna mengi ya kuongea lakini tupe kidogo basi waoneshe watazamaji kitu hapo au vipi?
Kama kipi?
Ongea tu. Wewe Mboto, kuna mmoja hapa iliniwaga sana, unamwambia Mboto eti sijui mko kumtoni eti anachafua maji na ukamrukia ukampiga. Ah, unajua kuact jamaa. Hebu tupe kidogo mwanangu.
Ya, vitu kama hivyo.
Yeah.
Sijali. Mboto! Mbona unataka chafula mama chana wike ni mafula. Ya kilibe ntomo nango mo chafula macho be nyama ube. Mbona nao kombe no kofi? Eta nao nyama ube. Sha! Ela libe ni echo.
Hebu na huyu hapo ni Mama Mboto. Ninao mengi ya kuongea na kitu ishia hapo. Nisije kama za utamu, nitamtafuta kwa siku nyingine. Unaishi state gani?
Mimi naishi Wisconsin.
Wisconsin. Okay, watazamaji, tumepiga mwingi na Mama Mboto ambaye anapatikana Wisconsin. Tumepiga mastori kibao, nadhani muda ni mchache, tuko kwenye baridi kama unavyoona anatetemeka kijana wangu. Lakini tumeenjoy kupiga naye mastori kwa leo ndani ya Son TV. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Tuko bien. Bye bye.
Yo yo yo, yo, kwa majina naitwa Ben Classic. So mimi ni mwanamuziki. Nataka kuwataarifu kwamba siku mbili zilizopita hapo nyuma nimetoa wimbo ambao unaitwa Body Body. Nahitaji sana mwende mkautizame, muangalie, ni maunyama ambayo yalifanyika mule ndani. So vile vile naweza nikawaambia kwamba msikose kufuatilia Son TV, vile vile msikose kufuatilia channel ya Ben Classic, yani ndo channel yangu. Msikose kunifollow kwenye Instagram official Ben Classic, msikose kufollow channel yenu pendwa ya Son TV ambayo inasimamiwa na brother Shabani Ngena Osea. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.